Hadi nilikuwa najishangaa, nimewezaje kupokea pesa zako na nimekuwa na ujasiri gani kukubali kutoa mimba? Alisema daktari, na hapo akamweleza Isabela kuwa katika paja lake la kulia ametoboka toboka matundu ambayo ukiyasoma yanaleta alama 666. Ukiwa mfuasi wa alama hii, kile utakachoomba kitakubaliwa tu. Mungu wangu, umepataje kuwa mfuasi wa alama hii binti yangu? Daktari alihoji kwa huruma sana.
Baba, mi sijui lolote. Sijui kabisa kuhusu hicho unachokisema.
Isabela alilalamika na kutia huruma sana. Sikiliza binti yangu, usipokuwa mkweli itakugharimu wewe, ukoo wako na hata jamaa zako. Mimi ni kama baba yako na kueleza haya. Hawa watu si wazuri, hasa hasa ukikiuka masharti yao. Watamuua baba yako, mama yako, shangazi, binamu, na wakimaliza hapo watawaua marafiki zako, kisha ndipo watakumalizia wewe katika namna ya mateso makali sana.
Sasa daktari, jamani, mimi nakuficha nini? Mimi sijui kitu.
Alishindwa kuendelea kusimulia Isabela, akaanza kulia kama mtoto. Daktari akamuonea huruma sana binti yule ambaye tayari alikuwa amepigwa chapa ya 666. Hakika Isabela alikuwa amechanganyikiwa sana. Nitakusaidia. Hatimaye daktari yule alimtia moyo Isabela, walau Isabela akajisikia faraja. Daktari akaendelea, lakini uwe mkweli kwa kila kitu. Ukijaribu tu kuficha lolote lile, nasema ukijaribu kuficha lolote lile, wewe, marafiki na ukoo wako wote utatokomea. Mimi nakueleza haya kama mzee wako. Katika kipindi changu cha miaka 20 ya udaktari nakutana na matukio mengi, lakini hili ni la tatu katika maisha yangu. Wenzako wawili, mmoja miaka 7 imepita na mwingine mwaka juzi. Nilitaka kuwasaidia lakini wakaleta ujanja ujanja. Tuliwazika. Hatukuwazika in search, labda niseme tuliyafukia mabaki yao. Alimaliza kuelezea daktari, akazishusha pumzi zake na kumtazama Isabela kwa masikitiko makubwa sana. Wakaagana kwa makubaliano ya kukutana siku inayofuata. Isabela aliondoka pale akiwa haoni mbele vizuri kutokana na kububujikwa machozi bila kikomo. Alikuwa anapambana nayo kwa kutumia leso hadi alipofika kituo cha taksi akachukua moja na kumwamuru waondoke kuelekea nyumbani kwake kijiweni Nyegezi. Akiwa ndani ya teksi alizifikiria filamu za Kinigeria ambazo aliamini kwa asilimia kubwa kuwa ni uongo mtupu. Sasa alikiri kwa ushuhuda wake mwenyewe kuwa hakika uchawi upo. Baada ya hapo akaikumbuka kauli ya daktari kuwa anatakiwa kusema ukweli wote ndiyo itakuwa pona yake. Na hapo hapo tena akakumbuka Dr. Davis na lile onyo kwamba asithubutu kumweleza mtu yeyote yule jambo lile. Kizunguzungu kikamshika, akabaki kujilaza tu katika siti aliyokuwa ameketi. Walipofika nyumbani akaufungua mlango, Maria akaja kumlaki kwa kumkumbatia huku akimuuliza kulikoni amekuwa mnyonge vile.
Ah, nimemkumbuka sana Joni wangu.
Alidanganya Isabela ili asipate maswali mengi kutoka kwa Maria. Isabela aliendelea kutokwa damu, alijihisi yu mchafu sana na anayenuka. Kila mara alikuwa anaogopa kwenda kwa marafiki na hakutaka marafiki wamtembelee. Alihofia sana kuwa huenda hata Maria anasumbuliwa na harufu, lakini hawezi tu kusema kwa sababu yupo ndani ya himaya yake. Wasiwasi wake ulikuwa kwamba Maria asivyojua kutunza siri, ipo siku tu atamuumbua. Lakini hili halikumuumiza sana kichwa. Kilichomuumiza kichwa ni ile siku aliyokutana na Defsi mtandaoni. Isabela aliilani siku ile kwa lugha zote alizokuwa akizifahamu. Mateso ya 666. Asubuhi ya siku iliyofuata, kama walivyoahidiana na daktari, Isabela aliwahi sana kufika. Alimkuta daktari akiwa na rundo la majukumu ya kuhudumia wagonjwa. Wakasalimiana, kisha daktari Akachukua nambari za simu za Isabela na kumwahidi kuwa atampigia na kumwelekeza pa kukutana. Isabela akabaki kusubiri bila kuchoka, japokuwa ilichukua muda sana, lakini hatimaye alipokea simu ya daktari masaa 3 baadaye. Daktari akamwelekeza kuwa aende ofisini kwake. Isabela akafuata maagizo. Alimkuta daktari akiwa na mwanaume mwingine ambaye kwa mtazamo wa haraka tu ungeweza kuhisi ana matatizo ya akili. Isabela alimsalimia tena daktari, kisha akamsabahi na yule mtu. Badala ya kujibu, akacheka tu. Isabela akathibitisha kuwa yule alikuwa mgonjwa wa akili. Binti yangu, kama nilivyokueleza jana, usijaribu kuficha kitu chochote, sawa eh? Alizungumza daktari. Isabela akakubali. Alipojibu hivyo, yule mwanaume ambaye anaonekana kama mtu mwenye matatizo ya akili akacheka. Isabela akakereka, lakini hakutaka kuonesha wazi. RIP, mtu wako niliyekuambia ndiyo huyu. Sasa daktari hakuwa akizungumza na Isabela, bali alizungumza na yule mwanaume. Isabela akashituka sana. Kwanza lile jina la yule mtu, halafu eti ndiye anayekabidhiwa kwake. Isabela aliomba sana iwe masihara, lakini haikuwa hivyo. Sasa yule bwana akamvagaa Isabela, akamshika mikono, akajitoa mikononi mwake, akacheka. Nenda naye ofisini kwake huyo, akakupe maelekezo. Anaitwa RIP. Daktari akamwambia Isabela. Na yeye anaitwa nani? Yule mtu aliyedhani ni Tahira sasa aliuliza. Jitambulishe binti. Yule bwana alimwambia Isabela huku akichekacheka. Isabela alijitambulisha, kisha akamfuata yule bwana kuelekea alipokuwa akimpeleka. Alifika hiyo ofisi, hewa ilikuwa nzito sana kutokana na harufu mchanganyiko wa madawa na kitu kingine kilichoharibika. Yule bwana akaufunga mlango na hakuonekana kuwa mgeni na harufu ile, na wala haikumsumbua. Isabela akataka kukaa, yule bwana akamvuta na kumwambia asikae kwanza. Akamvuta kwa kutumia nguvu sana hadi katika sehemu palipokuwa na duroo nyingi. Akahesabu duroo kadhaa, kisha akaivuta ikafunguka. Mungu wangu! Isabela alikuwa anatazamana na maiti. Isabela akaruka kando kwa uoga. Yule bwana aitwaye RIP akacheka kabla ya kuzungumza. Binti hawa nao walikuwa wajinga wajinga kama wewe, wanapenda miteremko. Tazama, njoo, njoo. Akamuita Isabela, kisha akamuongoza katika duroo nyingine, akavuta ikatoka maiti ya mwanamke, akamgeuza. Alikuwa na alama ya 666 katika paja lake. RIP akaendelea hivyo hivyo katika duroo nyinginezo, akatoa karibia miili mitano yenye alama 666. Na wewe ukificha neno lolote tu utakufa na vizazi vyote vitakavyofuata. Aliongea bila kucheka. Sasa Isabela akawa anatetemeka. RIP hakujali kabisa uoga wa Isabela. Yeye aliendelea kufanya mambo yake. Baadaye akamweleza Isabela kuwa wengi wamekufa na vizazi vyao kuteketea kwa sababu ya kuvunja masharti, lakini akaapa kuwa atamsaidia Isabela. Ulisema unaitwa Bela vile? Kuna Isabela mwenzako naye yaliwahi kumsibu haya. Sema yeye alikuwa mnene sana, naona hata uvivu kufungua duro yake. Alimaliza kuzungumza, kisha akaondoka na kurejea kama baada ya dakika 10. Sasa hakuwa yule RIP anayefanana na kichaa ama punguani. Huyu alikuwa nadhifu. Akamkaribisha Isabela ofisini kwake. Sasa hii ilikuwa ofisi kweli. RIP akampongeza Isabela kwa uvumilivu, akamwambia wenzake hujifanya wajuaji sana na mwisho huishia pabaya. Isabela akajishukuru kimya kimya kwa ujasiri aliyouonesha, na sasa akawa anamsikiliza RIP. Kwa majina naitwa Roho Iliyopotea, kwa kifupi ndo hiyo RIP. Alianza kujitambulisha.
Kisha akamweleza Isabela jinsi na yeye enzi zake alivyotamani utajiri wa haraka haraka na kujikuta akiwa mfuasi wa ushirikina, akiamini ndio njia ya kutokea, lakini haikuwa salama. Kweli aliipata pesa, lakini hakuipata amani. RIP alieleza mengi sana. Mwisho akamwambia Isabela kuwa njia pekee ya kujiondoa katika utumwa wa 666 ni namba hiyo kuondolewa na kisha kuzikwa kabisa. Akaelezea kuwa ni tukio linalohitaji ujasiri sana na maamuzi magumu mno, lakini hiyo pekee ndo njia sahihi. Isabela akasema kuwa yupo tayari. RIP akamweleza kuwa usiku huo huo watafanya jambo hilo na hatakiwi kabisa kurejea nyumbani kwake hadi watakapomaliza jambo hilo. Usiku mnene. Walikuwa watatu katika gari, yeye Isabela, RIP pamoja na dereva. Ilikuwa mishale ya saa 7 usiku. Walienda hadi wakafika mahali walipohitaji wakashuka. Wakati huo Isabela akiwa na upande mmoja tu wa kanga na juu akiwa na blausi. Wakatembea hadi mahali palipokuwa na kichaka, na hapo lilikuwepo shimo kubwa mfano wa kaburi ambalo linasubiri kuimeza maiti. Sasa aliamuriwa kuvua kanga yake, Isabela akatii. RIP akachomoa sindano, kisha akavuta dawa na kumchoma sindano Isabela. Isabela akajihisi kupatwa ganzi katika upande mmoja wa mwili wake, na hapo akamuona RIP akichomoa kisu kikali. Sasa hakuhisi kitu chochote zaidi ya kuona majimaji yakimwagika katika ardhi ile. Ghafla Isabela akasikia sauti ikimuita na kumsisitiza akimbie, kuna hatari kubwa inakuja. Isabela aliitambua vyema ile sauti, akangoja labda na akina RIP wataisikia, lakini wenyewe waliendelea na kile walichokuwa wanafanya mbele ya lile kaburi lililokuwa wazi. Mara sauti ile ikasogea zaidi, na hapo akaweza kumuona Maria akiwa anatimua mbio. Sio kwamba kuna kitu alikuwa anakifukuza, bali kitu kilikuwa kinamfukuza yeye. Hapo sasa Isabela akawaita kwa sauti ya juu wenzake, lakini hawakusikia. Alipogeuka kwa mbali akaliona joka kubwa sana lenye rangi ya dhahabu likitambaa kwa kasi. Hapo sasa Isabela akaona ni heri kuitetea nafsi yake, akatimua mbio ili balaa la yule nyoka lisiweze kumkumba. Ile sekunde ambayo Isabela anatimua mbio, sekunde kadhaa mbele lile joka likawakumba akina RIP. Isabela yeye akaendelea kutimua mbio akianguka huku na kule, na vile mguu wake ulikuwa umekufa ganzi. Alipoanguka alishindwa kunyanyuka, badala yake akawa anatambaa. Na hapo akaliona joka kubwa sana likizurura huku na kule, mdomoni mwake likiwa na kipande cha nyama kikiwa kina alama ya 666 zinazomeremeta mithili ya dhahabu. Joka lile lilitambaa kama kuna kitu lilikuwa linatafuta, na sasa likawa linaelekea kule alipokuwa Isabela. Isabela akazungusha macho huku na kule na kujikuta akiwa ameshika kile kisu kikali sana kilichotumiwa na RIP. Isabela akajiuliza kisu kile kinaweza vipi kupambana na joka kubwa namna ile, tena joka lenye hasira. Isabela akayafumba macho yake. Isabela akayafumba macho yake na kujinyosha chini, ili kama joka lile linakuja kummeza na limmeze tu. Kweli baada ya sekunde kadhaa alipofungua macho lilikuwa limemfikia. Sasa aliuhisi ubaridi wa joka lile, na hapo akajihisi maumivu makali sana katika paja lake. Akageuka kutazama nini kinamsibu, akaukuta mwiba mkali ukiwa umezama katika jeraha kubwa nyuma ya paja lake. Hapo ndipo akatambua kuwa kuna nyama yake katika paja ilikuwa imetolewa. Ilikuwa ni nyama iliyokuwa na nambari 666. Isabela akautoa mwiba ule, Kisha akatulia tuli, akisubiri kuona lile joka litammeza kwa staili gani. Joka likageuka likiwa bado na ile nyama mdomoni. Sasa lilitambaa na kupita uelekeo mwingine. Isabela akastaajabu sana. Ina maana lile joka halikumwona ama vipi? Kweli joka likaondoka. Isabela akasimama na kujaribu kujikongoja, wakati mguu wake wa kuume ukiwa bado mzito. Akiwa anaanza kutembea katika giza lile lililotawaliwa na nuru ya mwezi, Isabela alimuona mtu ambaye alikuwa anamfahamu waziwazi. Naam, alikuwa ni John, yule mpenzi wake Isabela aliyepotea pale chuoni katika mazingira ya kutatanisha. Isabela alijaribu kuita jina la John, lakini koo lake lilikuwa limekauka sana kwa kiu kikali, sauti haikutoka. Akajaribu tena, lakini hali ikawa ile ile. John akaendelea kwenda zake. Ile Isabela anataka kujaribu kujivuta ili aweze kumfikia John, mara lile joka likarejea. Bila shaka lilikuwa linatafuta kitu ambacho kilikuwa muhimu sana. Kwa mara nyingine tena lilipita bila kumdhuru Isabela. Hapo sasa Isabela akagundua kuwa lile joka huenda halimoni ama lina mpango mwingine kabisa usiomhusisha yeye. Sasa Isabela hakumuona tena Joni, na alikuwa yu uchi wa mnyama katika lile pori la maajabu kabisa. Isabela aligutuka na kutaka kujiziba, lakini akatanabahi kuwa yu peke yake katika pori lile la maajabu. Wakati huu sasa yale maumivu katika paja lake yalikuwa yanasikika vyema. Ile sindano ya ganzi aliyokuwa amechomwa ilikuwa imeisha muda wake. Alitembea kwa kuuburuta mguu wake kuelekea popote ambapo angeweza kwenda. Akiwa katika kujiburuta, mara mwangaza ulijitokeza kwa kasi kama jinsi inavyokuwa wakati wa pambazuko. Akaendelea kujiburuta. Sasa aliweza kuiona kanga yake aliyokuwa amevaa wakati wanaingia katika mkasa huo wa kuiondoa alama 666. Isabela akaikwapua na kuivaa vizuri. Sasa akamwona kwa mbali kiasi mtu ambaye alikuwa anamfahamu fika. Akajiburuta hadi akamfikia.
Basu, we Basu!
Isabela aliita, lakini yule mtu hakuonekana kusikia wala kuhisi kitu chochote. Aliendelea na shughuli zake. Hali hii ilimshangaza sana Isabela. Akajiuliza iwapo mtu yule hamuoni ama vipi. Akajaribu kusimama mbele yake labda atamuona, lakini hali ilikuwa ile ile. Na hapa sasa Isabela aliweza kuona alama ya 666 katika kifua cha Basu. Basu yule mwanasoka mahiri wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino aliyefariki katika mazingira ya kutatanisha. Akiwa bado yupo eneo lile, mara alimuona msichana mwingine. Huyu alikuwa ni Jessica. Jessica yule mpenzi wa Joni ambaye naye alikuwa yu miongoni mwa wanafunzi waliokufa katika mazingira tatanishi. Isabela akamsogelea na kumwita, lakini hali ikawa ile ile. Jessica hakuonekana kuhisi kitu chochote. Alikuwa amebeba ndoo kubwa sana ya maji. Sura yake ile nzuri sana ya enzi zile chuo kikuu ilikuwa imekunjuka sana na nywele zake zilikuwa ndefu na chafu sana. Jessica alikuwa amekonda sana. Isabela akabaki kustaajabu ni kitu gani kilimtofautisha na watu wale. Akiwa anashangaa, aliwaona Jessica na Basu wakizungumza, lakini hakuelewa walichokuwa wanazungumza. Yeye hawamuoni, lakini wanazungumza. Isabela akaona kitu kingine cha ziada katika sikio la Jessica. Aliziona alama za 666. Akayakumbuka maneno ya RIP juu ya hii alama, ni kwamba hapo unakuwa mtumwa wa mtu fulani ambaye unamtumikia kila kukicha. Tena ni utumikizi wa maisha yote ikiwa hautaokolewa mapema. Kitendo cha kuacha kuwaona watu huku yeye wakishindwa kumuona kilimfanya Isabela afikirie zaidi ya mara mbili juu ya nini kile kilichokuwa kinajiri. Akatuliza akili na kukumbuka kuwa hapo kabla Alikuwa na alama ya 666 ambayo wenzake bado wanayo. Sasa hana alama ya 666, wenzake hawamuoni lakini yeye anawaona. Isabela akaivaa roho ya ujasiri na kuamua kupambana katika ardhi ile asiyoijua. Akiwa na kile kisu kikali, alimmendea Jessica ambaye alikuwa amepigwa chapa ile katika sikio lake. Alipomfikia kamkaba na kisha akapiga kelele sana wakati anapitisha kile kisu na kufyeka sikio la Jessica. Damu ikaruka sana huku Jessica akipiga kelele sana, na mara mvumo ukasikika, na hapo lile joka kubwa likapita na kukikwapua kile kipande cha sikio chenye ile alama mbaya kabisa ya kishetani. Baada ya joka lile kutoweka na kile kipande cha sikio, Isabela alitazamana na Jessica. Sasa Jessica aliweza kumuona. Jessica swali la kwanza kabisa kumhoji Isabela ni kwa nini alimuua. Isabela hakuelewa. Jessica kajieleza kiundani kuwa aliota ndoto mbaya na alimwona Isabela akimuua huku anacheka. Hapo Isabela akatambua sasa ni kazi gani alikuwa amepewa na Dr. Devsi, ile kazi ya kulipwa pesa nyingi. Sasa ikaanza operesheni ukombozi. Kumbe ukiwa na ile alama unakuwa mfungwa katika gereza hili la kishetani. Sasa wakaanza kuwaondoa alama ile watu wote wanaokutana nao. Tatizo ni kwamba kuna wale ambao alama hizi waliwekewa katika sehemu za mioyo yao. Ukijaribu kuing'oa basi umemuua muhusika. Hakika lilikuwa zoezi zito, huku wakiwa hawaijui njia ya kutoka katika pori lile wasilolifahamu. Kila aliyetolewa ile alama aliingia rasmi katika jeshi la ukombozi lililokuwa linaongozwa na Isabela mwenye hasira kali. Kuhusu njia ya kutokea, Jessica alitoa ushauri kuwa hawana namna zaidi ya kukabiliana na mwenyekiti wa miundombinu. Isabela akaduaa kusikia cheo hicho, lakini Jessica akamweleza kuwa katika kambi ya usiku ndipo anapatikana, na usiku huo palikuwa na kambi hiyo tatanishi. Waliusubiri usiku ule, hatimaye ukafika. Ilikuwa kambi ya kutisha sana kutokana na viumbe wa ajabu ajabu walioonekana pale. Isabela na wenzake watano waliketi kwa mbali ili kutazama ni kipi kinaendelea na wanaweza vipi kukabiliana na mwenyekiti huyo ili aweze kuwaonesha njia. Isabela aliwauliza wenzake ni nini huwa kinafanyika hapo. Jessica akaelezea kuwa kambi ya usiku ni kambi maalum kwa ajili ya chakula na damu pamoja na adhabu kwa ajili ya watu waliofanya makosa. Isabela akazidi kudadisi juu ya hizo adhabu. Akaelezwa kuwa watu wananyongwa na wengine wanaojifanya wanajua sana kuongea wanakatwa ndimi zao. Isabela alisisimka sana, lakini kabla hajauliza zaidi, kwa mbali alimuona akiingia huyo mwenyekiti. Asalale! Alikuwa si mgeni machoni mwa Isabela, alikuwa ni Osman. Alikuwa amevalia suti ya gharama na alitembea kwa madaha makubwa. Sauti yake ilisikika vizuri kabisa wakati anawaeleza watu waliokuwa wakimsikiliza juu ya adhabu na pia chakula na damu. Hapo sasa Isabela akawaambia wenzake liwalo na liwe. Wote walikuwa na silaha mbalimbali, visu na mapanga. Wakavamia pale na kisha ikawa ni operesheni ya kuondoa alama 666 na kumkabili mwenyekiti huyo. Ilikuwa operesheni ngumu, hasa hasa baada ya lile joka linalomeza zile alama 666 kujitokeza. Kila joka lilivyokuwa likijizungusha ili kumeza zile nyama zilizokatwa, lilikuwa likiwachapa akina Isabela na mkia wake. Hii ilikuwa mbaya sana kwao, kwa sababu joka lile lilikuwa na nguvu sana. Vilisikika vilio vya maumivu na isijulikane nani aliyejeruhiwa vibaya kuliko mwenzake. Isabela akiwa katika mahangaiko yale yale, mara alisikia kitu kikihema nyuma yake, akajikaza hadi akageuka. Akajikuta akitazamana ana kwa ana na kiumbe cha ajabu chenye uso wa Osmani, lakini kiwiliwili kisieleweke ni cha kiumbe gani. Mdomoni mwake alikuwa na meno makali sana, na dhahiri alionyesha kuwa yuna hasira kali sana.
Sasa Isabela alitambua kuwa kifo kimemkaribia na hakuwa na namna nyingine ya kukiepuka. Hatimaye kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, Isabela akayafumba macho yake, akatubu mbele za Mwenyezi Mungu, akikiri kuwa yu mkosefu na hakika ameshuhudia kwa macho yake kuwa kwa mikono na miguu yake na akili yake mwenyewe hawezi kupambana na jaribu lililokuwa mbele yake. Isabela akamuita Mungu aingilie kati, ikiwa ni haki yao kutoka salama basi na iwe hivyo. Ndugu msikilizaji, maombi yanatoa majibu. Asikulaghai mtu yeyote yule kuwa maombi si lolote si chochote. Maombi ni tiba. Isabela alipoyafungua macho yake, alikutana na kitu asichokitarajia. Osman alikuwa na galagala pale chini kama mtu anayepitia maumivu makali sana. Kisha likasikika anguko jingine. Hili lilikuwa anguko la lile joka kubwa linalometameta mithili ya dhahabu. Lilianguka na kugalagala chini sana, kana kwamba kuna kitu kilikuwa kimezama katika tumbo lake. Joka lile lilianza kutapika zile nyama na uchafu mwingine mwingi, huku likilia kilio cha ajabu mno. Mara likasambaratika vipande vipande, huku likiwaacha walokuwa wakilitazama midomo wazi. Naam, baada ya msambaratiko ule, kiumbe kingine kilinyofoka kutoka katika mabaki ya joka lile. Isabela akajikuta akimtazama Dr. Depsi ambaye alikuwa mwoga na dhaifu, akibabaika kutazama huku na kule. Ilikuwa kama sinema, lakini haya yalitokea. Ule ukawa mwisho wa ufalume ule wa kishetani. Dr. Depsi aliyekuwa kiongozi mkuu hakuwa na nguvu tena zaidi ya kuwaongoza watu wale kutoka katika pori lile. Kati ya watu 30 ambao Isabela aliwakuta hai katika ngome ile, ni watu 8 pekee waliotoka wakiwa hai. Isabela, Jessica na Basu wakiwa kati yao. Wengine walipoteza maisha akiwemo Joni ambaye aliangukiwa na joka lile na kufa pale pale akiwa na chata yake ya 666 katika kifua chake. Baada ya kutoka katika pori lile, walijikuta katika ardhi ya Zambia. Yalikuwa maajabu, lakini ilikuwa hivyo. Hapakuwa na mahali pengine pa kukimbilia zaidi ya ubalozini. Hapo wakaupata msaada wa kurejeshwa nyumbani. Wengine kati ya watu hao 8 walikuwa wananchi wa Uganda na mwingine Kenya. Isabela akarejea kuuleta mkasa huu katika macho na masikio yetu, ili kila mwenye macho, masikio na moyo uliojaa tamaa asikie na kujifunza. Ama hakika Isabela anaweza kusahau kila kitu katika maisha yake, lakini panga pangua kamwe hawezi kuja kuisahau Facebook. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 22 na mwisho kabisa wa riwaya hii ya maisha inayoitwa Sitaisahau Facebook.